قال رحمه الله تعالى: الحديث 42 عن أنس رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: قال الله تعالى: يا ابن آدم، إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي. يا ابن آدم، لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك ولا أبالي. يا ابن آدم، إنك لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. رواه الترمذي وقال: حديث حسن صحيح.
الحديث 42 وهو الحديث الأخير، وهو الحديث الأخير من هذا الكتاب. Hadithi ya 42 nayo ndio ile hadithi ya mwisho. Ameka hadithun qudsiyun au hadithun ilahiyyun. Anasema wa an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala, imepokewa kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu amesema, ya sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam anasema, qala Allah ta'ala, amesema Allah aliyekuwa ametukuka, ya ibna Adam, ewe mwanadamu, ewe mtoto wa Adam, ewe mwana wa Adam. Kwa hiyo Adam si mwanadamu, Adam ni mtu, mwanadamu ni mtoto wa Adam. Sasa itakuwaje Adam alafu mtoto wa Adam, mwana wa Adamu? Ukisema mwanadamu ni yule aliyezalikana kutokana na uzao wa Adam. Sasa yeye ni Adam, si mwanadamu. Sawa? Ukisema hivyo haimaanishi kwamba ni nyani au sungura au ng'ombe, la, yeye ni mtu. Hal ata ala al-insan, mtu huyo zilimpitia mwanadamu hinu min ad-dahri, sehemu katika zama, lam yakun shay'an madhkura, hakuwa ni kitu chenye kutajwa. Kwa hiyo Adam, kwa ewe mwanadamu, yani watu waliozalikana kutokana na Adam, innaka, hakika wewe mwanadamu, ma da'autani, muda wa kuwa umeniomba mimi, innaka, hakika wewe, ma da'autani, muda wa kuniomba mimi, warajautani, na muda wa kunitarajia mimi, kwa sababu ma ni ma masdariyatun dharfiyatun, sawa, muda wa kuniomba mimi, au ma shartiyya, unaweza kusema hivyo eh? Kwa maana ya mahaba pia inaweza ikaja, ukifanya shartiyya kwa maana ya mahaba. Ma da'autani, muda wa kuniomba mimi, warajautani, na muda wa kunitarajia mimi, ghafartu laka, nitakusamehe, ma kana minka, dhambi zilizokuwa kwako, wala ubali, na wala sitojali. Muda wa kuwa niomba mimi na unitarajia, nitakusamehe. Ya ibna Adama, ewe mwanadamu, innaka, hakika wewe, ma da'autani, muda wa kuniomba mimi, warajautani, na muda wa kunitarajia mimi, ghafartu laka, nitakusamehe wewe, ala ma kana minka, nitakusamehe wewe dhambi zilizokuwa kwako, wala ubali, na wala sitojali. Ya ibna Adam, ewe mwanadamu, lau balaghat dhunubuka, lau zingelifikia dhambi zako, anana samai, kilele cha mbingu, au ujao wa mbingu, pia tarjama yake, anana samai, kilele cha mbingu, dhambi zako umezifanya mpaka zikafikia a'la sahabi, juu huko kwenye mbingu. Thumma astaghfartani, kisha ukaniomba msamaha mimi, ghafartu laka, nitakusamehe wewe. Thumma astaghfartani, kisha ukaniomba msamaha, ghafartu laka, nitakusamehe wewe. Yaani kufanya dhambi ya mwanadamu, madhambi mengi mpaka yakajaa kwenye ardhi, yakafikia mpaka kwenye kilele cha mbingu huko.
Sawa. Kisha ukaniomba msamaha mimi, ghafartu laka, nitakusamehe wewe, wala ubali na wala sitojali. Ya ibna Adama, ewe mwanadamu, innaka law ataitani biqirabi al-ardh, katika riwaya kule nyingine biqurabi al-ardhi khataya, yani mil'u al-ardhi, lau utanijia mimi pamoja na ujao wa ardhi, khataya, kwa makosa. Lau ataitani, lau ungenijia mimi biqurabi al-ardhi, kwa ujao wa ardhi, khataya, yani ukanijia mimi na ujao wa ardhi, khataya, kwa makosa, yani ma bil al-ardhi, kwa maana ujazo wa ardhi, au ma yuqaribu bil'aha, kile kiasi ambacho kinakaribia ujazo wa ardhi, ardhi yote imejaa madhambi yako tu wewe. Thumma laqitani, kisha ukakutana na mimi, ukanikuta mimi, la tushrik bi shay'a, hunishirikishi mimi na kitu chochote. La ataituka biqurabiha maghfiratan, basi ningekujia wewe kwa ujazo wake kwa msamaha, ningekujia wewe ujazo wake kwa msamaha. La ataituka, ningekujia wewe biqurabiha, kwa ujao wa hiyo ardhi, maghfiratan, kwa msamaha. Simeleta madhambi imejaa ardhi nzima, na mimi nitakuletea msamaha iliyojaa ardhi nzima. Biqurabiha. Hizi katika neema za Allah na fadhila zake kwa kweli, na hii ni sharafu amepewa mwanadamu. Walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Allahu akbar. Hii ni fadhila kubwa katika fadhila za Allah. Kwa hiyo hili inaonyesha kwamba watu watakiwa wajitahidi katika amali na hasa kumtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, na Mola wetu ni mkarimu, mwingi wa msamaha, mwingi wa kukubali toba, huwakubalia waja wake toba, akawasamehe madhambi yao bila ya kujali. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasan, ameipokea hadithi hii al-Imam at-Tirmidhi na akasema hadithi hii ni hadithun hasan. وفي هذا الحديث بيان لفضل التوحيد، na katika hadithi hii kuna ubainifu juu ya fadla za tauhid, wa dharura tahqiqihi wa tasfiyatihi min shawaib ash-shirk, na kuna ulazima wa kuithibitisha tauhid na kuitakasa na takataka za shirki, saghirihi wa kabirihi, kubwa dogo yake na kubwa yake, wa min albid'i, na kuitakasa na bid'a, wal ma'asi, na maasiya, liyadkhula almuslimu aljanna wa yanjua min an-nar. Kwa hiyo ukija hali ya kuwa wewe ni muwahhid, basi faabshir. Kwa hiyo katika adham asbabi almaghfira, sababu kubwa kabisa msamaha wa Allah, wa huwa ra'suha wa a'dhamuha at-tauhid, ndio jambo kubwa zaidi tauhid. Faman faqadahu faqada al-maghfira, atakayekosa hilo atakuwa amekosa msamaha wa Allah. Wa man jaa bihi faqad ata bi'a'zami asbab al-maghfira, na atakayefanya basi atakuwa ameleta sababu kubwa ya msamaha. Nasalu Allah ta'ala an yamunna alaina bitahqiqihi wa liqa'i Allah bihi laqiyan min kulli sha'iba, wallahu a'lam. ونسأل الله تعالى يجعلنا ممن سمع واتفع، إنه سميع قريب. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.